Kwa hiyo kabla hujapata fedha, tengeneza matumizi. Fedha yangu na ikiwezekana iandike. Fedha ina tatizo la kutoa kichwani yale matumizi. Lakini ukiwa umeandika, unaenda kwenye pale ulipoandika. Na fedha ina mtindo, unaweza ukaandika, baadaye siku ukifunua umezipata, inakwambia haya matumizi yote hayafai. Fedha ni kitu cha ajabu sana, na ndio maana yani ukicheki tu fedha ni kama jini fulani hivi. Yaani unajua fedha sio yani sijui ina mfumo gani na sijui nani alituletea hizo fedha. Yaani ina mfumo kama wa jini hivi. Ni kama shetani hivi. Kwa sababu unaweza ukapanga vizuri vitu. Na hapa mimi niwaambie, hakuna mtu ambaye huwa hapati fedha hapa. Hayupo hapa. Ila tunatofautiana matumizi. Kuna mzee wangu alishawahi kuniambia, hakuna mtu ambaye hapati fedha mwaka mzima, hayupo,
Na hakuna anayeshiba hela.
na hakuna anayeshiba hela. Lakini tunatofautiana namna ya kutumia. Yaani mchezo huko kwenye matumizi na mpango na malengo. Kwa sababu ukiwa na malengo utatengeneza mpango wa kufikia lengo. Halafu sasa ndio utajua unatoa wapi fedha. Ninataka nijenge nyumba ya vyumba vinne.
Wanasemaga fedha inavuta fedha.
Fedha inavuta fedha. Na palipo na fedha, na fedha nyingine inakwenda pale. Kwa hiyo sasa unapokuwa nataka kujenga nyumba ya vyumba vinne, hela nitapata wapi? Hapa. Nitaanza na nini? Na kufyatua matofali. Kwa hiyo kila unapopata fedha unawekeza kwenye matofali. Unapata fedha ya kikamilifu, unamwambia fundi njoo nyanyua, ananyanyua. Lakini huu mtindo wetu wa kuwa tunazungumza tu, wa kuwa tunazungumza tu. Na unatakiwa ufanyie kitu hata kidogo kile unachokizungumza. Wewe angalia watu na waliofeli wanaongea, wanajua sana mipango. Hivi mnalijua hilo. Mfuate mtu ambaye amefeli kimaisha, alafu muulize mpango wa fedha. Atakwambia wewe, yani fedha acha. Mimi kwa mfano nimepanga mwaka huu. Mtu aliyefeli atakwambia nikipata hela zangu za kwenye machungwa, kwanza nataka ninunue bajaji. Na ile bajaji sasa nitakuwa nafanya hivi nafanya hivi. Atakupangia, lakini nenda mwakani. Uliza ulinunua ile bajaji? Kwambia ili yani mvua iliteleza kidogo mwaka huu. Sasa huwa tunafanya hivi, ukiwa na akili ya kufanikiwa, usiache kuongea na mtu maskini. Hakuna mtu maskini ana mawazo sana. Sijui kama mnanielewa. Ni sehemu nyingine ya kupata utajiri. Wewe msikilize kwenye, nenda hata kwenye kijiwe cha kahawa. Nunua kahawa kikombe kimoja, tulia kunywa. Pale kuna mawazo ya fedha. Si ndio? Watu pale biashara zinapangwa, ila wao hawaendi kufanya biashara. Nenda hata pale mjini kwenye mkungu pale au wapi, watazungumza siasa kwanza, baadaye wataingia kwenye utafutaji. Mikakati watakwambia Mpanda pale tu sasa hivi gunia shilingi kadhaa. Wanajua bei zote. Mwanza sasa hivi dagaa zimeshashuka. Sasa hivi Dodoma pale. Sasa wewe unakuwa unaweka kama una hela yako, ukitoka pale wewe nenda katekeleze. Si unanielewa? Waliokuwa na yapanga yale yale, wewe nenda kafanya nini? Katekeleze, halafu rudi tena. Masikini ana mikakati sana, ila yeye hafanyagi. Ila hapa anakuambia unajua hii nyumba unaweza ukajenga hata kwa milioni 3 tu. Unajua nini? Kuna fundi hapa nyumba nzima anajengeaga 100,000. Yupo mimi namjua. Alafu matofali pale unajua mimi mwaka huu najenga nyumba mimi. Kwa sababu ukiwa na milioni hizi inanyanyuka. Halafu mabati, si wameleta ile kampuni fulani wanauza pale shilingi kadhaa, wewe kachukua zile hela kafanye. Yeye mwaka ulifanya. Bwana, mipango yangu ilizama kabisa. Kazi yako wewe unamsikiliza, na ndio maana jitahidini kuwa mnaongea na watu na kukaa kwenye vijiwe. Kule kwenye vijiwe kuna mawazo mazuri sana ya nini?
Soko la Dar es Salaam pale atakwambia Dar es Salaam kuna nini, yuko Tabora. Atakwambia Dar es Salaam kuna nini na wanafanyaje na utaleta kwa usafiri gani, yeye anajua. Halafu kweli ukienda kwenye zile gari ukiwaambia hivi kweli nikiona kitu kutoka Dar es Salaam mpaka ni shilingi hiyo tena tutakupunguzia. Unasema hivi kumbe pale kuna taarifa za maana kabisa pale. Ila wao hawaendi. Ni sawa sana mpiga debe anamwambia Kahama Kahama Kahama, oh mama Kahama, twende sasa hivi tunaondoka. Ila mkiondoka unamwona mwenzako anakimbia kidogo anaruka. Anasema huyu si ndo alikuwa amening'ang'ania tangu alfajiri huyu. Anarudi. Kwa hiyo mpiga debe huwa hasafiri. Anayesafiri wala hasemi. Kwa hiyo wapiga debe humu mawazo ni mengi na mikakati ni mingi. Wewe unaenda unatekeleza hata huu hata mmoja wewe unatekeleza. Kwa hiyo tofauti ni hiyo, masikini hatekelezi, tajiri anatekeleza. Kwa hiyo ukitaka kuwa tajiri, tekeleza mipango ulionayo.